Ona watu wengi sana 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 wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kuzungumza kumhusisha Simba Sports Club dhidi ya vijana wa Kaizer Chiefs, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa this weekend katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nimeona watu wengi wakijaribu kuumiza kichwa ni namna gani Simba Sports Club itaweza kufunga zaidi ya goli 4 mbele ya Kaizer Chiefs. Kwa bahati mbaya wengi wao hawaangalii ni kwa namna gani Simba itaweza kuzuia, kwa sababu kuna presha kubwa sana ipo katika benchi la ufundi la Simba Sports Club hivi sasa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kujitokeza. Kwanza, Gomes anakwenda kulazimika kutafuta matokeo katika mazingira ambayo hakuwahi kukutana nayo kabla tangu ajiunge na Simba Sports Club. Gomes da Rosa amekuwa ni muumini mkubwa sana wa kutumia mfumo wa 4-2-3-1 mara kwa mara, na mara chache sana huingia na mfumo wa 4-1-4-1 au 4-4-2. Katika 4-2-3-1 anakuwa na viungo wawili wa kabaji, ina maana anahitaji kuona wachezaji watano ambao wanalinda kwa zaidi ya asilimia 50, kwa maana defensive minded player DMP, si ndio eh? Ukiamua kutumia viungo wawili wa ulinzi kwa maana double pivot, ina maana unapunguza mshambuliaji mmoja na kubakiwa na mshambuliaji mmoja wakati, yani lone striker. Simba anahitaji kupata ushindi wa tofauti ya goli 5 ili kufuzu moja kwa moja. Ni vipi Gomes ataingia au atapanga timu yake siku ya Jumamosi? Je, atatumia washambuliaji wawili na kupunguza kiungo mmoja, kitu ambacho ni hatari, au atatumia mshambuliaji mmoja ambaye inaweza kuwa ni rahisi kwa walinzi wa Kaizer Chiefs kucheza naye? Najua Simba ina uwezo wa kupata magoli kutoka kwa viungo wake katika thamani ya kutopambana kutafuta mabao, si ndio eh? Katika mechi kama hii unahitaji wanasema washambuliaji wawili ambao wanaweza kucheza sambamba ili kutengeneza pressure kwa walinzi ambao wanafurahia kucheza na mpira. Upo mfumo ambao unaweza kuutumia kisha ukawa na mshambuliaji ama washambuliaji wawili na viungo wawili wa ulinzi. Kwa bahati mbaya kwa wakati mmoja, ingawa Gomes hajawahi kuutumia kabla akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Mfumo wenyewe ni 4-2-2-2. Ndio huu mfumo rafiki zaidi kutokana na kile ambacho Simba wanatakiwa kwenda kukifanya, kwa sababu unaruhusu kuwa na walinzi wanne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji wawili na washambuliaji wawili. Ingawa hatari ya kutumia mfumo huu unaruhusu timu pinzani kukutawala pembeni kama tu walinzi wako wa pembeni hawatakuwa na ubora katika kupanda na kushuka. Yaani Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, maana yake wanapaswa kuwa na tenki la kutosha sana katika mchezo wao. Yaani ile kupanda na kushuka inabidi iwe kiwango cha flyover kabisa. Huu ni mfumo ambao hautumii mawinga halisi. Hivyo basi, katika wakati timu inashambulia, unahitaji walinzi wako wa pembeni wafanye safari nyingi za kwenda na kurudi kwa haraka. Mwisho wa yote, kila kitu kinabaki katika maamuzi ya Gomes da Rosa na wasaidizi wake katika kuipambania klabu ya Simba Sports Club kuhakikisha inakwenda katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaliyotokea kwenye makundi ya ligi ya mabingwa msimu huu, Wydad Athletic Club Casablanca alipata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mechi yake ya nyumbani. Unaona ambao Simon Msuva pia alifunga bao katika ushindi wa bao 4-0. Kwa hiyo kama ukijaribu kutizama katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye kile ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari ni kwamba Simba Sports Club anahitaji ushindi wa zaidi ya bao 4, kwa maana ya akiishinda bao 5 maana yake Lunyasi atakuwa amefanikiwa kwenda katika hatua inayofuata ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Good news ni kwamba Kaizer Chiefs wameanza safari ya kuja Dar es Salaam kuikabili Simba, na Simba bado wanacho kibarua kikubwa sana cha kupambana kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri zaidi ya wao kutengeneza uwiano wa kuweza kupata matokeo mbele ya vijana wa Kaizer Chiefs ambao wanao faida ya mabao 4-0 katika mchezo wao ambao waliupata pale nchini Afrika ya Kusini. Una maoni gani na unafikiri Didi Gomes da Rosa anapaswa kutumia mfumo wa namna gani kwa ajili ya kuweza kuwabandua Kaizer Chiefs na kuweza kuwaondoa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.